Hii maneno tumeimbiwa sana. Ruto, God chose me for the presidency. Hii maneno umetuambia sana. Mwenyezi Mungu alikuchagua ili ukuwe president wa Kenya. Hatukatai. Huyo Mwenyezi Mungu mmoja alikuchagua. Huyo moja moja tu, huyo huyo moja ndiye atakutoa. Huyo Mwenyezi Mungu amekupea power. Huyo huyo mmoja ndiye atakutoa power. Huyo mmoja amekupea mdomo ya kudanganya, akili ya kudanganya. Hiyo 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 ndio atafunga hiyo mdomo yako. Na hiyo hiyo atafunga akili yao. So kitu inafanyika lazima ujue. Hii yote kila kitu unafanya. Hiyo Mwenyezi Mungu amekupea. Usigani Mwenyezi Mungu akupea peke yako. Hizo zote unafanya itadiliwa nao vizuri. So usituambie kila siku Mwenyezi Mungu amekuongeza kwa power. Hatukatai. Hata shetani pia ni wa Mwenyezi Mungu. Hata Firauni pia ni Mwenyezi Mungu. Hata kifo pia ni Mwenyezi Mungu. Hata ugonjwa pia ni ya Mwenyezi Mungu. Hata uhai pia ni Mwenyezi Mungu. Hata umaskini ya Mwenyezi Mungu. Hata utajiri pia ni Mwenyezi Mungu. Uzuri na wabaya zote na Mwenyezi Mungu. Lakini sasa usitumie jina ya Mwenyezi Mungu kuumiza wengine, wala usitumie jina ya Mwenyezi Mungu kudhulumu wengine, wala usitumie jina ya Mwenyezi Mungu kuongea nonsense. Hizi vitu tunakuambia zote ni vitu lazima sasa ujue. Hizi vitu tunakuambia ni vitu ambayo lazima nyinyi ujue. Vitu nakuambia nyinyi ni vitu lazima ujue, kwa sababu hizo vitu zote unatenda ni vitu ambayo inatendeka, na nisituambie kwa sababu Mwenyezi Mungu amekuchagua, so unaongea tu nonsense. Hakuna nonsense yoyote ambayo itatusaidia. Ongea vitu ambao unasaidia watu, ongea vitu ambao unasaidia wananchi, kwa sababu kila siku natuimbia umepewa nini na serikali, umepewa na Mungu, umepewa na Mungu, umepewa na Mungu. Tunajua kila kitu inatoka kwa Mungu, ukiwa mzuri, ukiwa mbaya, inatoka kwa Mwenyezi Mungu. So usituletee nonsense zako ambao unatuambia. Leta nonsense ambayo unafanya kazi. Si mamia sasa nimechaguliwa na Mungu. Ni Mungu ndiye amenipea. Mungu ndiye amenisaidia. Nani Mungu asaidie? Mungu anasaidia kila mtu. Sio ufanyie watu kazi, wache ufala na wache ujinga.